Aim nena oitoi duo maeu aboloki Enkai enakop naimua.
Alipita mpaka sasa hivi Mungu akamfungua mlango akaja mahali hapa.
Najoki Enkai ashe amu ore ake duo nkolong'i natooko olchani
Anamshukuru Mungu kwa sababu siku zingine alizopata huduma mahali hapa
nailepu iltumishi bioto arrioyo tukul.
akasema sijaharibika tena, naendelea vizuri.
Ore apa oltau laisumbuanita nadol peelotu adoyio.
Basi alikuwa anasumbuliwa sana na moyo, lakini sasa hivi moyo imeshuka.
Etipika taa iltung'anak oshi tena lelo papa amu iltung'anak loiretuta milo ake naa.
Ni watu ndio walikuwa wanamshauri kwamba usiende kwa nabii Isaya.
Neeku naaduo atuboloki Enkai amu ninye natarikito amu etaa duo etaboloki.
Basi ikawa Mungu alifungua mlango kwa sababu ndiye aliyekuwa anamuongoza.
Najoki Enkai ashe amu aishoo taata nchoo amu mayiolo oshi inkera ainei nejo hoo toboitare pookin atayiolo pookin.
Anamshukuru Mungu kwa sababu watoto wake hakuwa anawafahamu, lakini juzi walipokuja akawa anawafahamu vizuri sana.
Najoki Enkai ashe amu ara duo enkihara amu ore duo taata aiteru malo oshi nanu aitaji najo toono aidimari aishiwuo toi.
Anasema kwamba mimi nimepata nguvu kwa sababu sehemu ambapo watu wengine wanaenda sikuwa naenda, lakini sasa hivi ninatembea.
Basi tunaomba tunyoshe mikono kwa ajili ya baba huyu, tuombee. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu uliyesimama
Baba la Enkai ore tenkaraki ele papa
Mungu
Ore
katika jina la Yesu. Amen.
Ndiyo, ni mtumishi wa Mungu Nabii Isaya kutoka mkoa wa Manyara wilayani Kiteto. Asante kwa kuitazama OTV.